Sikia neno la Mungu, na si kila neno ndilo la cha imani. Chunguza sana, usidanganywe na watumishi wamejitahidi na mafundisho na silaha kubwa ya maombi na kunena kwa lugha. Uchunguzapo matendo yao imekufa, yajaa giza, fanyeni angalisho. Uchunguzapo matendo yao imekufa, yajaa giza, fanyeni angalisho.
Kutokusoma neno la Mungu imewapotosha watu wengi imani. Wadhani kwenda kwenye vyumba vya maombi ni kuwa na imani. Tuwachunguzapo taratibu zao za kataa. Wapi uliona mwanamke asiyeelewa akinena kwa lugha na kutoa ujumbe fanya
Wa imani.
Kristo ndani ya nyumba bila harusi, maombi yake haifai.
Wa imani.
Sadaka ya wasioamini twaichukua, twaangamiza.
Sahau kwa fadhili wageni, maana kwa njia hii wengine wamekaribisha malaika pasipo kujua. Wakumbukeni au waliofungwa kwamba mmefungwa pamoja nao. Muda huu tunaenda kukaribisha wageni, sababu kuna malaika ambao Bwana ametuma miongoni mwetu. Tukipiga makofi tunamkaribisha mchungaji wa usharika. Karibu baba mpendwa, nasema tunapiga makofi tukimkaribisha mchungaji ili ya kukaribisha na kuwaonesha malaika gani ambao tunao hapa. Makofi ya kukaribisha mkubwa jamani. Haleluya.
Jambo kwa wote. Jambo gani? Habari gani? Tunashukuru kuwaona ninyi wote ni wageni kwangu, sababu mmefika sasa nyumbani kwangu. Tuchapie Bwana makofi. Karibu sana, karibu kwa kila mmoja, sababu ninyi wote ni wageni. Nitawasihi kusimama kidogo, kila mmoja salimie ndugu yake ambaye anakuwa kwa upande wa kuume, wa kushoto, watu wawili, watatu, wanne au tano. Ukisema Mungu akubariki, Mungu akubariki. Asante, Mungu awabariki ninyi wote. Tunashukuru kwa ujio wenu. Mungu awabariki. Tunaweza kukaa. Alafu miongoni mwetu kuna wageni kweli ambao president wa kwaya ni nani ambaye anaongoza kwaya? Mpatie microphone. Anaitwa nani na kwaya inaitwa namna gani, kwa sababu gani? Amen. Zidani Mungumwa, Mungu awabariki. Mnaweza kukaa. Alafu katika mkutano najua kuna pia viongozi ambao wamekuja nao pia kama wageni, sababu hata kama ni watu wa Goma lakini tunawaonaka tu siku moja sababu ya ibada. Hivi tutawakaribisha pia viongozi wetu. Tamsihi Reverend.
Tunashukuru kuhudhuria ibada hii kwa wakati huu, na zaidi sana tunashukuru kwa wakati huu kuona ya kwamba tumekuwa na kiongozi moja ya viongozi vyetu, Trésorier Communautaire, amekuja kushiriki ibada pamoja nasi. Kwa hivyo nitamwomba afike hapa apate kuwasalimu.
Wapendwa, mjambo. Tunafurahi sana kuwa pamoja nanyi jioni ya leo tukitaka kusikia neno la Mungu. Furaha yetu ni kwamba Yesu amepigwa kwake Yesu sisi tumepona. Amen.
Asante Trésorier. Napenda nione wafanyakazi kwenye ofisi kuu ya shirika kama wako wanaweza kusimama tupate kuwakaribisha. Wafanyakazi kwenye ofisi ya shirika siwaone, pengine watakuwa au salimu mkutano.
Nitawasalimu kwa kipande kimoja cha wimbo. Yohane Mubatizaji alikuwa akihubiri katika jangwa la Yuda na kuwabatiza watu. Yohane Mubatizaji alikuwa akihubiri, batizwa kwa maji na kwa Roho, atapata wake nyuma katika ziwa la moto. Asiyepata ubatizo na kubatizwa kwa maji na kwa Roho, atapata wake nyuma katika ziwa la moto.
Asante. Utakuwa na muda wa kukusikiliza.
Karibu sana Virunga, viens et vois.
Tunashukuru. Na wake wetu sijui mnawajua. Aha, mke wa Reverend Paluku Vulembera anaweza kusimama na kusalimu kundi. Asante. Yule ni mke wangu mpendwa. Asante, tunashukuru. Mke wa Reverend Mgenyi naye pia anaweza kusalimu kundi. Asante, tunashukuru. Wale ndio wake wetu, mkipenda kuwaona mnashuka tu hapa. Nyumba nzuri kubwa ni mule wanakaa pamoja nasi. Alafu wageni wengine kama wako miongoni mwetu wanaweza pia kusimama. Sijui kutoka Butembo mzee Mika Mbusa kama yuko wapi, anaweza tu kupungia mkutano kusudi tujue kwamba amefika. Sioni mahali ambapo anakaa. Asante. Kwa hiyo Orioni watafika kesho, wameanza safari leo, alafu kesho watafika, tungali tutawaona.
Haleluya, msifuni Mungu katika patakatifu pake. Msifuni katika anga la uwezo wake. Msifuni kwa matendo yake makuu. Msifuni kwa kadiri ya wingi wa ukuu wake. Glador mkipita hapa. Msifuni kwa mvumo wa baragumu. Leo hatukuandaa baragumu, wangelikuwa na baragumu tungelisema ivume nayo tusikie. Msifuni kwa kinanda na kinubi. Kinanda njo sente mu Kiswahili na kinubi ni sente sijui na nini. Msifuni kwa matari na kucheza. Msifuni kwa zeze na filimbi. Wangapi walikuja na filimbi? Wawili, watatu. Mwana desturi ya kuja na filimbi pia. Najua Mungu ameweka pia filimbi ndani ya vinywa vyetu, tutapiga filimbi. Haleluya. Msifuni kwa matoazi yanayolia sana. Kama uko na kitu iko sonore, c'est le moment ambayo tunataka kuisemesha kwa ajili ya Bwana. Msifuni kwa matoazi yavumayo sana. Kila mwenye pumzi na amsifu Bwana. Haleluya. Kila mwenye pumzi na amsifu Bwana. Haleluya. Na alafu kama unajihisi kwamba unapumua, simama tu, sababu ni wewe ambao una deni ya kumsifu Bwana. Kama unayo pumzi, simama na kusema Bwana, ninakusifu kwa hii pumzi ambayo umenipatia. Na pumzi hii, pumzi ya kiroho.
Haleluya. Haleluya, wakombolewa wa Bwana. Sijasikia amina nzuri. Haleluya. Kwa hivi tunataka tumekuwa huru, dhambi zetu zote zimebakia msalabani na hivi tumekuwa huru. Kwa hivi shangwe na vigelegele kwa ajili ya huyu Yesu. Haleluya.
Amen. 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 Amen.
Shukuruni Bwana kwa kuwa yu mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Shukuruni, shukuruni Bwana
kwa kuwa yu mwema, kwa maana fadhili zake.
Mwako anastahili sifa za midomo yetu. Haleluya. Shukuruni, shukuruni kwa kuwa yeye kwa maana ni za milele. Oh, shukuruni, shukuruni kwa kuwa yeye
Yesu.
Kwa matendo makubwa ambayo unaendelea.
Tunafika mbele yako Mungu tukikuabudu kwa kuwa ni wewe unastahili sifa na maabudu za midomo yetu. Asante kwa kuwa uko Mungu juu ya vitu vyote, na tena hakuna Mungu anayekuwa kama wewe. Wewe Mungu ambaye unasikia, tena wewe uko Mungu wa kweli. Hivyo endelee ukiabudiwa katikati yetu, na tunaamini ya kwamba kiti chako e Bwana ni katika sifa na maabudu. Tunaamini wewe ya kwamba uko katikati yetu. Asante Mungu kwa kutuumba kwa sura yako, na ulikuwa na shabaha ili tuweze kukuabudu. Tunakuabudu tena kwa kuwa ulikuwa na upendo mkubwa juu yetu, ndipo maana ulituma Yesu Kristo aje atufilie msalabani. Na wakati tunakumbuka kazi kubwa hii, tunashukuru kwa kuwa ulitukumbuka sisi wenyewe hatukukuwa na stahili hata kutaja jina lako, lakini ulitukumbuka ili na sisi tuweze kukuabudu. Asante kwa viumbe vyote ambavyo uliumba, na wakati tunaviona tunaona ukubwa wako, tunaona bahari, tunaona miti, tunaona hata vitu vingine. Tunakuabudu wewe Mungu wetu, sababu ni wewe uliviumba. Asante kwa kuwa uliumba mwanadamu kwa sura yako, na wakati anakuabudu Baba anasema jina lako litukuzwe. Asante Baba kwa kazi kubwa Yesu Kristo ulikuja kutufia juu ya msalaba, na wakati tunaona hii Mungu tunasema tu merci. Hivi tunashukuru tukikuabudu katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Shangilia tena Bwana kwa makofi ya juu sana.
Shukuru Mungu tena kunipa fursa hii ya kuwa pamoja nanyi jioni ya leo. Ni jioni njema, hii ni jioni ya wokovu. Jioni ya leo ni jioni ya wokovu, kwa sababu sote tunafikiria cha Kristo ili aokoe ulimwengu uliokuwa umepotea kabisa. Na ndiyo maana ingawa aliteseka siku kama hii, nasi leo tunaikumbuka na kusherekea na kushukuru. Lazima ingelikuwa haja ya moyo wake leo hata mmoja amrudie. Na ndiyo maana tunasoma pamoja. Kitabu ni cha Luka, sura ni ya 19, shairi ni ya kwanza kuendelea mpaka 10. Luka sura 19, shairi la kwanza kufika 10. Yesu akaingia na kupita katika Yeriko. Na tazama, palikuwa mtu mmoja jina lake Zakayo, mkubwa wa watoza kodi, naye mwenye mali nyingi. Akatafuta kuona Yesu ni nani, lakini hakuweza kwa sababu ya makutano, maana alikuwa mfupi. Akatangulia mbio, akapanda juu ya mkuyu apate kumwona, kwa sababu alitaka kupita njia ile. Na Yesu alipofika pahali pale, akatazama juu, akamwona, akamwambia, Zakayo, shuka mbio, sababu imenipasa kukaa nyumbani mwako leo. Akashuka upesi, akampokea kwa furaha. Wakati walipoona wote walinungunika wakisema, ameingia kukaa kwa mtu mwenye dhambi. Zakayo akasimama akamwambia Bwana, tazama Bwana, nusu ya mali zangu ninawapa masikini, na kama nimetoa kitu cha mtu kwa kumzingizia uongo, ninamrudishia mara nne. Yesu akamwambia, leo wokovu umefikia nyumba hii, kwani yeye ni mwana wa Abrahamu vile vile. Maana mwana wa watu alikuja kutafuta na kuokoa yule aliyepotea. Neno la Bwana lichapie makofi. Mpendwa katika Kristo, jioni hii nina neno njema kwako, na neno ni ombi tu. Ombi linasema shuka ukutane na Yesu. Shuka ukutane na Yesu. Mpendwa, habari hizi ni habari za kweli tu. Yesu ni mtu kabisa wa kweli tu, kwa sababu aliishi kama wewe na mimi tunavyoishi. Sasa alipokuja toka mbinguni alikuwa na shabaha moja, atafute wale wapotovu, Na ndiyo maana alikuwa akienda kutoka miji na miji tofauti, akienda hapa na kule, alikuwa akitafuta kutenda mema. Waliokuwa wagonjwa aliwaponya, waliokuwa na njaa aliwalisha, waliokuwa uchi aliwavika, wagonjwa akawafungua na wafungwa wote. Hii siku maalumu, akiwa akiendelea katika kazi ya kuhubiri Injili, akitafuta nafsi za wana na binti wa Abraham wenye walikuwa wamepotea, akachukua njia ya kwenda Yeriko. Alipofika mji wa Yeriko, watu walikuwa wamesikia ya kwamba Yesu anakuja, na wengi walimfuata, kila mmoja akiwa na sababu yake na shabaha yake. Katika ule mji kulikuwa jamaa mwenye anajulikana tu, mwenye cheo sana tu, mwenye pesa nyingi tu, kwa jina Zakayo. Zakayo alikuwa amesikia habari za Yesu ya kwamba huu Bwana si Bwana wa kawaida, yeye hatufanani sisi, popote anakoenda anatenda mema. Kwa vile mji ulikuwa umetikisika, na yeye akiwa kiongozi, leo tungesema wa DGI, alikuwa kama directeur wa DGI, lakini alikuwa na shida, hakuwa amerefuka kiasi, alikuwa mfupi. Akaondoka katikati ya umati ya watu akitafuta amwone Yesu. Akajaribu kujinyanyua, hakufaulu. Ninafikiria alikamata na jiwe apande, hakufaulu kumwona Yesu. Mwishowe akasema, acha nitafute mbinu, vile ninapoona direction ya Yesu atapitia njia hii. Akaruka na akapanda juu ya mti, mti mkuu, mti unaoitwa mti wa mkuyu. Na nimetaka hapa nikwambie ya kwamba hii habari ni kweli, na kuna watu wenye wanajua kuchunga historia yao. Huu mti wa mkuyu mahali kwenye Zakayo alipanda, hata saa hizi ukienda Israel ufike mahali kunaitwa Yeriko utaukuta. Hawajaukata, wanauchunga na historia yake. Niliona kwa macho yangu nilipokuwa Israeli. Akapanda akasema, nimetaka nimwone huu jamaa wa ajabu anaoleta tumaini kwa wenye wamekosa tumaini, anayeponya wagonjwa wenye waganga wamesema wameshindwa, wenye anafufua hata wafu, mwenye anaorganize feti ya kukulisha maelfu ya watu. Nimetaka nimuone. Mimi na pesa zangu sijawahi fanya kitu kama hiki. Akapanda juu ya mti na akamwona Yesu akija, na haja ya moyo yake ikatimilika. Yeye alikuwa akitafuta Yesu par curiosité, kumbe Yesu alikuwa akimtafuta dans le plan éternel. Yesu alipomwona juu, cha kushangaza akamwita kwa jina. Walikuwa hawajakutana, hawafahamiani, hawajuani, lakini Yesu katika umilele alikuwa amemjua, kwa sababu neno la Bwana linasema Bwana anajua walio wake na anawajua kwa jina. Haleluya! Nimekuja nitangazie Goma leo, ninyi mnaokuwa hapa Virunga na kando kando, ya kwamba Bwana anajua walio wake, kila mmoja kwa jina lake. Anajua Soki, anajua Mbale, anajua George, anajua Georgette, anakujua kwa jina lako. Akasema, Zakayo, hebu shuka. Zakayo akasema ni mimi? Ase wewe shuka. Nishuke? Shuka. Nishuke kwa nini? Kwa sababu leo ninaenda kwako, nitaingia kwako, nitakaa kwako, nitakula kwako. Haleluya! Nimetaka nitangazie anayenisikia saa hizi ya kwamba leo na sasa kuna wale wenye Bwana anataka waambie, nitaingia kwako, nitakaa kwako, nitakula kwako, nibadilishe maisha yako, nibadilishe nyumba yako tu, ingawa utakubali kushuka. Ukikubali tu kushuka, nikutane nawe, maisha yako nitayabadilisha kabisa.
Zakayo akasema, huwi, huwi, nimepatikana leo. Akashuka. Biblia ikasema alishuka, akamkaribisha kwa furaha, wakatembea pamoja na maneno yakabadilika. Unawaza ile wakati watu walikuwa wanamzuia Zakayo aseme, bwana, mimi niko na lazima ya Yesu, na wewe kama uko na lazima ya Yesu ukomae hivi umuone. Sasa wakati shikana mikono na Yesu, si kila watu walikuwa nyuma. Sasa ni Zakayo mwenye alikuwa mbele pamoja na nani? Na Yesu. Anafika kwake, wanafungua mlango. Walipofungua mlango wakaingia watu wakasema, hey, kweli tu Yesu ameenda kwa Zakayo. Huyu Yesu hajui Zakayo. Zakayo ni escrow. Zakayo ni mwizi. Zakayo ni mtenda dhambi mkuu. Yesu umefanya error, umepotea njia. Lakini Yesu akasema sijapotea njia. I know what I'm doing. Najua ni nini ninayofanya. Najua ni wapi ninakokwenda. Najua ni sababu gani inayonipeleka. Huyu Zakayo mnayedharau, mnayeita mtenda dhambi, hata yeye ni mwana wa Abraham. Na inafaa leo wokovu uingie katika nyumba yake. Akatangaza akasema, Zakayo, ukubali ukatae, leo hii wokovu umeingia katika nyumba yako. Zakayo akaanza kutubu papo hapo, akasema, Bwana anajua mimi ni mwenye dhambi na makosa. Kwa hivi kuna mambo mawili nimekusudia nifanye. La kwanza, nimekusudia kila mtu niliyeibia nitarudisha pesa zake, mali yake, nyumba yake mara ngapi? Mara nne. Pili, nitachukua nusu ya mali yangu niwasaidie maskini, kwa sababu wamejaa katika mji huu. Na Yesu akasema, umefanya jambo jema tena jema sana. Umefanya jambo jema tena jema sana, kwa sababu mimi nilikuja kutafuta wale waliokuwa wamepotea. Nina habari njema kwako wewe unayekuwa responsable, kiongozi wa watoza kodi, directeur wa DGI. Hii inamaanisha ya kwamba alikuwa na cheo. Inamaanisha ya kwanza, ya pili ya kwamba alikuwa na pesa, ya tatu alikuwa na marafiki, ya nne alikuwa na heshima, ya tano akizunguruka katika mji kila mtu alikuwa akimtambua, ase ule ndio directeur wa DGI anapita. Lakini alikuwa na shida pamoja na haya. Shida yake kubwa, Biblia inasema alikuwa mtenda dhambi, responsable mais pécheur. Leo nimekuja kuambia Wazakayo wa Goma ya kwamba Yesu anawataka, kwa sababu haijalishi uwe na cheo, haijalishi uwe na pesa, haijalishi uwe na majumba, haijalishi uwe na marafiki, haijalishi, lakini kama bado hauna Yesu, wewe ni kiwerewere, tena kiwerewere sana, kwa sababu unashangaza kupitia tabia na dhambi zako. Wadosi wenye hawana Yesu wanafanya maneno ya kushangaza. Kabambi ya directeur na tumbo kubwa na gari kubwa, lakini kama hamjui Yesu utakuta maneno anayotenda ni ya kushangaza. Ataamuka 6h30 kama anaenda kwa masomo, kumbe anaenda fuatana na watoto wadogo wa école secondaire, wadogo sana kwa miaka hata ya watoto wake. Lubaba anafanya maneno ya haya, kiwerewere. Pesa anazo, gari anayo, lakini Kristo hana. Kwa hivyo anajikuta ndani ya maneno yasiyofaa. Ndiyo maana utakuta ya kwamba wamama wenye wana pesa bila Yesu viwerewere, vijana wenye wana pesa bila Yesu viwerewere, Dada wenye hawana Yesu viwerewere. Ndio maana nimekuja nikwambie, shuka, shuka, shuka leo ukutane na Yesu abadilishe maisha yako. Kuna mambo manne yanayodanganya watu katika dunia hii. Ya kwanza inayodanganya watu ni afya. Wengi wakifikiria ya kwamba nina afya, anafikiria ya kwamba ametosheka. Subiri tu siku utapigwa na kaugonjwa na hii afya ianze kumalizika. Nikwambie, ule unono utamalizika kama vile baluni imemalizika ndani upepo. Unagonda mpaka siku tunakuzika. Dayer familia itakataa kuonyesha mwili, wanaacha foto ya zamani, kwa sababu wakikuangalia waangalie picha, hamfanani. Jambo la pili linaloweka watu wawe wenye kiburi ni akili na ujuzi. Wenye wamesoma na wenye wamesoma na wenye wana akili na ujuzi, mara nyingi wanafikiria wokovu ni kwa watu wenye hawakusoma. Kumbe akili yako na ujuzi wako haina maana na haina mafaa kama Kristo hajaingia maishani. Jambo la tatu linalowabeba watu sana ni pesa na mali. Wale wenye wana mali zao wanafikiria injili ni wa maskini, wokovu ni kwa maskini, lakini subiri siku utafilisika, kwa sababu pesa naye ni nani? Ni mgeni amekutembelea, na kesho akisema anaondoka, anaondoka au grand serieux. Heri mtu awe maskini ageuke kuwa tajiri kuliko tajiri kugeuka kuwa maskini. Tajiri kugeuka kuwa maskini, ni kwambie, ulikuwa umezoea kwenda na ndege, umezoea kwenda na gari, umezoea kula mara tatu kwa siku. Leo maisha yabadilike, atakufa kesho na tension kama hamuangalia avec attention. Nikwambie ya kwamba mali pia ni mgeni, naye inapita. Kwanza nikwambie, pesa zako unaweza ukawe nazo za kutosha tu. Kuna vitu vyenye pesa haitafaulu kufanya hata siku moja. Pesa itakununulia chakula unachotaka, lakini pesa haitakupatiaka apeti. Pesa itakupatia ununue kitanda ya 2000, 3000 dolari yenye ina massage, lakini haitakupatia usingizi. Hakuna siku yenye pesa inanunua usingizi. Pesa inaweza ikakupeleke kwa waganga wa kutunze, uende hospitali India, uende US, uende Europe, mahali unakotaka, lakini pesa hazitanunua uzima. Ndio maana watajaribu wakutunze na kukuganga, mwenye uzima akisema ninauchukua, utarudi umenyoroka. Pesa itakununulia nyumba nzuri tu, nzuri sana, lakini haitakupa amani na salama na utulivu katika ile nyumba. Kuna mambo yenye pesa haitafanyaka hata siku moja, hata siku moja. Kuna mambo yenye ujuzi haitafanya, kwa sababu ujuzi hautakuingiza mbinguni hata siku moja. Na wale wengine wenye wanajivunia miaka, si tumekaa, kila watu wanawaita watoto, mlikuja hapa jana jana, mnajua nini? Mtuache sisi. Kila mtu ni petit. Akianza ongea anaanza ongea maneno ya 1960, ya 1958 avant independance, maneno ya Babelge, anakuintimide. Lakini miaka pia haikusaidii kitu kama hauna Yesu. Sasa huyu jamaa alikuwa tajiri, huyu jamaa alikuwa na pesa, huyu jamaa alikuwa na heshima, lakini alikosa tumaini na alikosa uzima wa milele. Ndiyo maana ile siku akasema, ninaweka yangu kando heshima.
Imaginez-vous kama wewe ulikuwa collègue de service ya Zakayo, ukute ya kwamba Zakayo directeur wako amepanda juu ya muti, ungesema nini? Ase huyu jamaa sasa kichwa imefanya nini? Imeruka. Hasa kama Zakayo alikuwa bwana yako ama baba yako. Kwanza kwa masomo kesho yake kila mtu angepiga historia ase, babake Mbale tulimuona amepanda juu ya mti. Haungelikunywa maji.
Kesho yake kwa ofisi, sijui kama kulisemeka nini, lakini Zakayo alikuwa amejua ni nini ninachotaka. Ninataka kile chenye mtu hatanipa, chenye pesa Hazitanipa. Ninataka huyu Yesu yale anayo anipe. Ndiyo maana akakusudia nipande juu ya mti ili nimwone huyu Mwokozi, kwa sababu Biblia inasema alitaka aone kwa macho yake huyu Yesu ni nani. Habari zake zimetamba popote, wanamsema vizuri, ni nani, amekaaje, amefananaje. Leo nimetaka nikwambie wewe mwenye umekuja hapa par curiosité, unanisikia kwa mbali par curiosité, kwa sababu habari za Yesu unazisikiza tu kama historia kwa mbali. Ase Yesu anaokoa, ase Yesu anasamehe, ase Yesu anabadilisha watu, ase Yesu anaokoa. Leo nimetaka ukuje umjaribu, kwa sababu na mimi nilimjaribu siku moja. Ninakumbuka vividement ilikuwa siku gani? Ilikuwa le 20 Décembre 1997. Nilikuwa nimemaliza masomo, akili mingi, lakini nilisikia habari za huyu Yesu, nikasema ninataka nione na nionje anafananaje huyu Yesu mwenye wanatapa. Nilipokutana naye maisha yangu yalibadilika, na yamebadilika tena sana kwa hii miaka 20 na yenye nimetembea naye. Mpendwa, Zakayo alimtafuta Yesu, na wewe ningelikusihi leo umtafute Yesu, umtafute tena sana, kwa sababu kuna watu wenye wamejulikana watenda maovu, kama vile Zakayo alijulikana akitumika kama mtoza kodi. Tunajua wizi ingekuwa tabia yake, kuratire mafacture ilikuwa tabia yake, kudetourner ilikuwa tabia yake, corruption ilikuwa tabia yake, uasherati ingekuwa tabia yake, na kila aina ya mabaya, lakini alikubali nimtafute Yesu. Na leo kama vile Yesu alivyoenda, nina uhakika ya kwamba ile siku Yesu hakupitia tu ile njia kwa kupitia, alipitia akiwa na shabaha, akijua ya kwamba kwa hii njia kuna mtu nitakutana naye leo, na ni mtu spesheli, jina lake Zakayo. Ndiyo maana alipitia ile trajectoire, ndiyo maana alichukua ile avenue, na ndiyo maana leo nimekuja nikwambie pia huu mkutano wa ubatizo, mchungaji amesema si mkutano wa kawaida. Ubatizo ingine imepita bila mikutano kama hii. Huu mkutano umeandaliwa kwa sababu Yesu anakutaka wewe Martin, anakutaka wewe Frank, anakutaka wewe Francine, anakutaka wewe sijui unaitwa nani. Ndio maana huu mkutano na hii jukwaa imefunguliwa. Chapia Kristo makofi kwa yule atakayekuja leo. Na sasa Yesu akaenda kumtafuta. Alipokutana naye Yesu akamwambia, shuka rafiki, shuka, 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 shuka toka juu ya mti. Na leo Bwana anaambia wengine leo, shuka, shuka toka. Bwana anasema shuka toka kutokuamini. Umetupilia mbali maneno za Bwana na neno la Mungu na maneno ya Mungu kwa siku nyingi. Leo Bwana anasema achana na kutokuamini, shuka, shuka ukutane naye. Shuka, shuka. Sijui uko kwenye mti gani leo. Mti wako ni mkuyu unaoujua mwenyewe. Saa zingine ni tamaa, saa zingine ni chuki, saa zingine ni kutokuamini, sijui ni nini. Leo Bwana kama vile alivyosema shuka kwa Zakayo, anasema na wewe shuka, shuka, baraka kwako. Zakayo angeweza kuwa bloqué na watu, angeweza kuwa bloqué na statut sociale yake, ufupi wake, cheo chake, mali yake, lakini akasema sijali, ninashuka. Mpendwa, shuka leo ukutane na Yesu kwa sababu anakutafuta. Kwa hivi Zakayo alipoona ya kwamba Yesu mzima ameniona, ananijua kwa jina langu na kuniita na kusema ya kwamba anakuja kwangu, akasema ya kwamba karibu Yesu, karibu Yesu, kwangu tuende, kwangu uingie. Na akatubu makosa yake, akatambua ya kwamba ni kweli niliibia watu, kwa sababu ile langage yenye alitumia ni langage diplomatique yenye watu wamezoea kutumia. Mtu akishafanya kosa mara nyingi hataki akiri kosa, anasema kama nilikukosea basi pale unisamehe. Ukweli ni kwamba amekosa.
Na yeye mwenyewe akasema, basi kama niliwaibia watu nitarudishia kila mmoja mara nne. Ukweli ni kwamba Zakayo alikuwa mwizi. Alikuwa mwizi wa kujulikana, kwa sababu mji wote ulikuwa umejua ya kwamba Zakayo ni mwizi. Akasema, ninakubali nirejeshe niliyoiba, na leo nimetaka baba mama umrudishie shetani ile yenye alikupatia. Kama ni hirizi, kama ni uongo, kama ni udanganyifu, kama ni nini aliyekupatia shetani, leo ni siku umrejeshe na umrudishie ya kwake, useme chukua, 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 sitaki tena uongo wako, sitaki ulevi wako, sitaki chuki yako, sitaki ulozi wako, sitaki changaa yako, sitaki yote iliyo yako leo nakurudishia. Alifanya hivyo na maisha yake yakabadilika. Na leo kuna mtu mwenye inaomba afanye vile vile kama vile alivyofanya Zakayo, akasema ninakusudia kuachana na mambo yote mengine, ninakusudia kumrudia Yesu, ninakusudia kutubu, ninakusudia kuachana na mabaya. Na alibadilika hiyo siku. Je, wewe umepanda kwenye mti gani? Na umepanda kwenye muda gani? Umekaa huko siku nyingi, lakini leo Bwana anakutafuta. Huu mkutano umegharimu pesa nyingi, maandalizi mengi, watu wengi waje ili wakutane na wewe Zakayo. Sijui leo unaitwa nani, lakini habari njema ninayokuletea ni kwamba kama Zakayo jina lake liliingia katika historia, na wewe leo ukikubali mwito wa kushuka kukutana na Yesu, nikwambie ya kwamba yako jina itaandikwa katika kitabu cha uzima cha mwana kondoo wa Mungu Yesu Kristo mwenyewe, na atakiri jina lako mbele ya Baba yake na malaika zake, siku nyakati zitamalizika. Leo hii Zakayo unajijua, ukija kwake kuna maneno yatakayotendeka. Kwanza, dhambi zako zote za kale, za sasa na za kuja zitasamehewa. Wakati watu watakuwa wakisema ule ni Jane. Si tulijuaka Jane hapa Majengo, tulimjua hapa Muvirunga. Lakini yeye Yesu atasema hata huyu Jane ni mwana wa Abrahamu. Haleluya. Pili, jina lako litaandikwa katika kitabu cha uzima, kwa sababu utakuwa umejulikana mbinguni, kwani umejulikana na Yesu, utaandikiwa katika kitabu cha uzima. Tatu, utapata uzima wa milele. Leo tu, kama vile Zakayo, Yesu alipoingia kwake, kwa kukubali kwake tu, maneno yalibadilika. Ndiyo maana nimetaka leo ushuke na wewe na ukutane na Yesu. Kwaya hii mlikuwa hapa ni Glador, kujeni. Kujeni, nimetaka tuimbe na tumwite Zakayo akuje kwa Yesu. Ingeliwezekana ningeliwasihi walio kule mwisho nyuma wote, kujeni kwa muda huu mbele, ili tuombe pamoja, kwa sababu leo Yesu anatembea, amepatikana kwa upande wako na ametaka akutendee mema. Zakayo alitafuta Yesu na Yesu akimtafuta, na wakakutana na maneno yalibadilika katika maisha yake. Alitafuta tumaini, alitafuta mabadiliko, ijapokuwa watu na vitu vilitaka vimuzuie, lakini alisema ninaenda tu, na kwa kwenda kwake maisha yake yalibadilika. Leo hii na sahihi, Yesu anataka abadilishe maisha ya mtu mmoja. Ndiyo maana ninaita wale wenye wako nyuma kule, mmekaa pale kuanzia mwanzo kwenda mpaka kule kwenye nyumba, mtusaidie kuja mbele. Wote kule mtusaidie kuja mbele, na ninyi wenye mmekaa kule nanyi mtusaidie kuja mbele, kwa sababu tumetaka tusali sana. Zakayo atasikia uoga Na haya. Kwa hivi kujeni tu kwa muda, mtarudi nafasi yenu tukimaliza hii. Tumetaka tumshindikize Zakayo. Ninajua kuna mmoja mwenye yako hapa. Ninyi wenye mko hapa, wenye mko kule, kujeni, kujeni mpaka hapa, tujaze hapa. Na Zakayo akija. Kuna mmoja mwenye anaenda kukutana na Yesu leo na saa hizi. Sijui ni nani. Huyu aliitwa Zakayo, lakini wewe unaitwa kwa jina lako. Kama unaweza kuja na kiti chako si shida, sijua imeenda pia. Kujeni karibu tujaze hii nafasi. Nimetaka tuombe pamoja na Zakayo. Kuna mmoja mwenye tumetaka tukaribishe. Inawezekana uko kule nje ama uko mbali unakosikia sauti hii. Unaweza kuwa uko pale. Ndugu yangu, nikwambie, Biblia inaniambia ya kwamba ni faida gani mtu apate dunia nzima na akose ufalme wa Mungu akipoteza nafsi yake. Sebo uko motar, sebo uko butikie, lakini unahitaji Yesu. Kuja tu pole pole, kuja pole pole kama uko nje na unahitaji kumpa Yesu maisha yako leo. Ninataka uje. Nimetaka niombe na mtu mmoja. Huu mtu anajijua mwenyewe, unajijua vyema mwenyewe. Inawezekana uwe kanisani ama la, inawezekana unasikia habari za Yesu ama hapana, lakini leo ametutuma tukwambie, shuka ukutane naye. Shuka. Kwa muda mrefu umekuwa juu ya mti. Wewe mwenyewe unajua ule mti kama ni mkuyu wa aina gani. Inaweza kuwa uwe mkuyu wa kutokuamini, wa madharau, wa dhambi aina yote unaijua vyema. Lakini leo Yesu hajaangalia uwingi wa dhambi na makosa yako. Amekuja na anasema ni wewe ninayetaka, ni wewe ninayetaka. Zakayo, shuka. Na anakuita kwa jina. Uko hapa, haujampatia ule Yesu maisha yako. Zakayo alishuka, watu wote wakimuona, wengine wakicheka, wengine wakichekelea, wengine wakidharau, lakini alikuja kwa Yesu. Sasa na wewe, bila kusikia haya wala woga, mahali unakokuwa leo ni siku yako. Yesu ametutuma tu kwa ajili yako. Ningelikusihi uje kwake sasa, bila haya, bila woga. Unataka uje umpatie uzima wako. Kama ni kutoka huku, anza kutembea na kuja. Kama ni kutoka hapa, anza kutembea na kuja. Kama ni kutoka kule, anza kutembea na kuja. Kama ni kutoka hapa, anza kutembea na kuja. Bila haya, bila woga, kuja kwa Yesu. Hata kama ni kutoka nje, ingia pole pole. Tunakupa muda uje. Zakayo ni ule mwenye alikubali, mimi ni mtenda dhambi na makosa, haijalishi hali yangu, haijalishi mali yangu, haijalishi wanaonijua na kunifahamu, lakini ninachotaka Yesu anijue, Yesu anijue, Ni nani? Unapokuwa amsha mkono wako na ukuje kwa Yesu bila haya, bila woga. Unapofika mahali unapokaa, simama polepole na uanze kuja. Kwaya ikiimba, anza kutembea na kuja.
Unitumie, jitoa kwako.
Bila haya kuja. Sijui kama hakuna yeyote anayetaka kuja kwa Kristo leo. Haya mateso aliyopata Yesu msalabani, kutundikwa bila makosa, akiwa uchi kabisa, akapigwa, akadharauliwa, akatemewa mate kwa siku kama hii. Sababu na shabaha ilikuwa moja tu, akuokoe wewe, aniokoe mimi. Alilipa dhambi na makosa yangu mwenyewe. Ndiyo maana alikuja akitafuta yeyote wa jamaa ya Israeli aliyepotea amrudishe kwake. Na ndiyo maana amekuja hapa leo akisema, Zakayo shuka. Leo anasema ukisikia sauti yangu usifanye moyo wako kuwa mgumu. Usifanye moyo wako kuwa mgumu. Ni wewe anayetaka. Baba ni wewe anayetaka. Mama ni wewe anayetaka. Kijana ni wewe anayetaka. Kuja kwake sahizi, abadilishe maisha yako, akupe amani, akupe utulivu, akupe raha na furaha, kwa sababu ni yule anayekupenda. Karibu ndugu yangu, chapia Kristo makofi. Chapia Yesu Kristo makofi. Mwingine amfuate, na mwingine amfuate, na mwingine amfuate, na mwingine amfuate. Kuja ndugu yangu, ni hatua nzuri na kubwa umefanya. Bwana akubariki ndugu yangu. Haleluya, haleluya, haleluya. Sijui wa pili ni nani? Sijui wa pili ni nani? Sijui wa pili ni nani? Sijui wa pili ni nani?
Bwana,
Tembea bila haya, bila woga, kuja ukutane na Yesu.
chochote
Uone ya kwamba ile safari ni mrefu sana. Nimekuja nikukaribishe karibu. Nimekuja nikukaribishe karibu. Umetabika, umeteseka, umeumia na kuumizwa na shetani. Amekuweka chini kabisa. Hauna amani, hauna afya, hauna uzima. Leo anasema kuja, shuka, kutana nami. Shuka, kutana nami. Mahali unapokuwa anja kuja sasa. Sijui wa pili ni nani? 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 Okay. Acha Ya kwamba siku ya leo ilikuwa siku ya Zakayo ule peke yake. Tuchapie Kristo makofi mazuri. Lakini kuna wengine Wazakayo wengine wenye wameamini lakini bado wanasumbuka na dhambi na makosa maishani. Ameokoka lakini kuna kitu kinachomsumbua. Imekuwa na kumfanya awe mfupi kuinuka na kusimama kwa sababu ya kosa uliotenda wakati fulani. Ile kosa imekuacha unakuwa kabisa mfupi. Kila wakati unapotaka ufanye kitu unabaki pale chini. Wengine ni magonjwa yanayowafanya wao wafupi kabisa. Wengine ni shida za nyumbani zinazowafanya wao wafupi kabisa. Na leo unataka ukutane na Yesu abadilishe maisha yako. Dhambi kama ni nini? Kuja kwa Yesu ukutane naye akupe suluhisho sahihi. Anza kutembea, tukuombee upate uhuru wako, upate afya yako, upate amani yako, kwa sababu neno la Bwana linaniambia niende nihubiri habari njema, na haya ni mambo yatakayofuatana nami, niwawekee wagonjwa mikono nao wapate afya, wenye shida wafunguliwe. Leta zako shida, leta yako magonjwa, leta, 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 haraka leta, kuja kwa Yesu. Kama ni ukosefu wa kazi, kama ni nini, kuja, kuja haraka tena. Harakisha kuja, tunakomboa wakati. Harakisha, harakisha, harakisha. Tunawasubiri, kujeni haraka. Leta zile shida kwa Kristo, leta ule udhaifu kwa Kristo, leta yale magonjwa kwa Kristo. Yuko hapa na ametaka atende mema. Harakisha kuja, harakisha kuja, harakisha kuja, tunakusubiri. Harakisha. Kizani, basi tunakomboa wakati, tunakomboa wakati. Tunaanza na huu ndugu yangu, tunaanza na huu ndugu yangu, jina lake Kambale Charles. Ongoze kwa maombi haya ya kumkaribisha Yesu maishani mwake. Siku yangu ilikuwa mzaa kama hivi, sikujua kama Mungu alinipangia nini. Mungu alinitendea mema akisamehe dhambi na makosa yangu. Kwanza ile siku ninakumbuka samedi nililala kwa baa. Ile dimanche nikaenda kanisani na bado nina ile naita nini, mrombe.
Lakini Yesu akanisamehe, akanibadilisha, na leo amenifanya niwe mhubiri wa habari njema. Charles, kuna maneno yenye Mungu atafanya ndani ya maisha yako utashangaa. Kama alibadilisha yangu maisha na yako atabadilisha. Nimetaka useme haya maombi kama yanatoka kwa roho yako. Funga macho yako na uombe pamoja nami. Sema, Bwana Yesu, ninakuja kwako,
Bwana Yesu, ninakuja kwako,
unisamehe dhambi
unisamehe dhambi
na makosa yote, uniandike katika kitabu cha uzima.
na makosa yote, uniandike katika kitabu cha uzima.
Ingia rohoni mwangu, uwe Bwana na Mwokozi wangu.
Ingia rohoni mwangu, uwe Bwana na Mwokozi wangu.
Kuanzia sasa nimekataa shetani
Kuanzia sasa nakataa shetani
na dhambi zake, nimeokolewa na kusamehewa na kufunguliwa kwa jina la Yesu.
na dhambi zake, nimeokolewa, kusamehewa na kufunguliwa kwa jina la Yesu.
Amina.
Amen.
Mchapie Bwana Yesu makofi mazuri. Ninaalika Reverend Mgeni, sijui kama ako hapa. Reverend Mgeni, kuja. Huyu ni kijana kama wewe, ni kijana wa rika yetu. Nimetaka nikupatie naye kwa mikono, umulee mpaka awe mtumishi wa Mungu ikiwezekana. Karibu, karibu katika ufalme. Huyu ni Zakayo wetu atakaobadilisha maneno mengi. Enda naye na uongee naye. Na sisi tulio hapa, nimetaka tuombe, nimetaka tuombe pamoja. Tuinue mkono wetu kama tunaweza, mkono wa kuume tu mbele za Bwana. Tuseme haya maneno tukimaanisha. Sema, Bwana Yesu, nimesikia neno lako, unasema kuja kwangu wewe unaelemewa na mizigo. Nimelemewa Bwana, ninakuja kwako. Uniguse Yesu, uniponye Yesu, unifungue Yesu, unitendee mema, samehe dhambi na makosa yangu, unioshe kwa damu yako takatifu. Ninakiri wewe ni Mwokozi wangu. Ponya mwili wangu, ponya nafsi yangu, ponya akili yangu, ponya jamaa yangu kwa jina la Yesu. Nimesamehewa, nimekombolewa kwa jina la Yesu. Tena katika jina la Yesu Kristo, gusa huu mama, ponya mwili, ponya akili katika jina la Yesu. Ponya, fungua, weka huru kwa jina la Yesu. Gusa, ponya, fungua kwa jina la Yesu. Gusa, ponya, fungua kwa jina la Yesu. Gusa, ponya, fungua kwa jina la Yesu. Gusa e Mwokozi, weka huru kwa jina la Yesu. Weka huru kwa jina la Yesu. Ponya mwili na akili kwa jina la Yesu. Gusa mama huu, mtendee mema kwa jina la Yesu. Tenda mema kwa jina la Yesu. Tenda mema kwa jina la Yesu. Machozi yote yakome, magonjwa yote yakome, laana na balaa zote zikome kwa jina la Yesu. Kifungo ulichokuwa ndani kikatike na kufunguka kwa jina la Yesu. Ninatabiri neema, rehema, baraka, ushindi kwa jina la Yesu. Mwokozi, tembea na uguse hawa wapendwa. Yote iliyoshindikana tangu sasa ikome kwa jina la Yesu. Mahali kulikuwa laana, ninabadilisha kuwa baraka, ukosefu kuwa mapato, kushindwa kuwa ushindi, magonjwa yawe afya, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninakiri na kutabiri ya kwamba Yesu umetenda mema na utatenda mema. Tunasubiri ushuhuda wa uponyaji, wa ufungulivu, wa neema na rehema katika jina la Yesu Kristo. Mupe makofi mazuri huyu Yesu. Na nitawasihi Waambasaderi wawili ama watatu walio hapa wachukue hao wapendwa kuingia nao kanisani na kuomba nao zaidi na kuongea nao zaidi. Na wewe Zakayo, kama ulisikia haya katika kanisa, kuna waambasaderi pale watakao omba na wewe. Nikodemo alisikia haya, alikuja usiku kwa uficho. Enda polepole. Leo ni siku yako, usiipoteze, kwa sababu Bwana anakupenda na anakutakia mema. Basi acha niwaombee. Baba, ninatabiri neema na rehema na baraka na ushindi dhidi ya kila mmoja na juu ya kila mmoja anayekuwa hapa na anayenisikia kwa mbali na karibu. Bariki hawa wapendwa, e Mwokozi, uwatendee neema katika jina la Yesu, amina. Tukutane kesho 6h, tukutane kesho 6h kwa mafundisho kanisani na tena 15h hapa nje. Bwana ana neno kwako na atakutendea mema. Bwana akubariki. Bwana akubariki. Tunaendelea tukikaribia kumaliza.
Bwana ni mwema.
Pesa tujitoe, Bwana atabariki.
Wakati huu, kwa maana umeanza pamoja nasi na umetufikisha kwa wakati kama huu, tumepokea neno lako la uzima ambalo kama ulivyoambia Zakayo ya kwamba shuke na utaingia kwake, kwake utakula, kwake vile vile utabadilisha mambo katika maisha yake. Bwana, tunakushukuru kwa neema kubwa ambayo tunapata kuhubiriwa neno lako, maana tunajua ya kwamba pahali pengine neno lako haliwezi kuhubiriwa hadharani hivi ili kwamba watu walisikie, lakini sisi Bwana umetupatia neema ile na uhuru ule katika nchi yetu. Tunakusifu kwa jinsi ulivyomtuma mjumbe wako kutoa ujumbe huu. Endelea Bwana kumbariki. Sadaka hii ambayo tumeitoa kwa ajili ya upendo kwako Bwana, uibariki vile vile. Wabariki wahuduma wote katika mkutano huu. Na sasa Bwana, tunataka kutawanyika, tunakuomba ya kwamba Bwana utawanyike pamoja nasi, utuongoze popote tutakuwa, na ubariki kila mtu, mpe nguvu ili kwamba asubuhi ya kesho tuamkie mara tena hapa tupokee neno lako. Tunawaombea wageni ambao wako njiani Bwana, tunaomba kwamba uwafikishe salama ili tuendelee na huduma yako. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu uende na kila mmoja wetu tangu sasa na hata milele. Amina. Nendeni na salama ya Bwana.